Kutana na hii story ambayo Whozu amefuta posti zake kwenye ukurasa wake wa Instagram akiachia taarifa kwa umma katika posti pekee. Kupitia taarifa hiyo, Whozu alitangaza rasmi kujitoa Too Much Money, akieleza kuwa uamuzi huo ni wa heshima kwa familia yake na kwa lengo la kuzingatia safari yake binafsi kwenye muziki. Sasa Whozu alieleza kuwa amepitia hatua mbalimbali za maisha chini ya msaada wa kaka zake Fred Vunjabei na Frank Knows, akitia mkazo umuhimu wa kujitegemea katika safari yake ya kisanii. Pia Whozu alisisitizia kuwa uamuzi wake sio wa ugomvi bali ni wa maendeleo. Hatua ya kutoa taarifa hiyo imewaibua mashabiki na wadau wa muziki katika maoni ya posti hiyo. Baadhi ya wasanii wenzake walijitokeza kutoa maoni yao, huku Billnass aliandika, ukifikia hatua ya kuchoma lile gari waliokupa niite, nitakupa 800,000 mwanangu. Kauli hii ilionekana kama utani wenye chembe za ujumbe mzito, huku ikizua mijadala kwa mashabiki. Naye Official Baba Levo alisema, yani watu wakikushauri tu kidogo kuhusu WEMA basi tayari unajitoa kwenye kundi. Hatua ya Whozu kufuta posti zote inaweza kuwa mbinu ya kimkakati kwa mashabiki kuhusu kazi zake mpya au kuashiria mwanzo mpya. Mashabiki wake wanasubiri kwa hamu kuona hatua zake zijazo, huku wengi wakitarajia muziki mpya au mabadiliko makubwa katika safari yake ya muziki. Aliandika akisema, asante Too Much Money kwa kuniimarisha kama msanii na washukuru mashabiki wangu kwa upendo wenu wa dhati, aliandika Whozu akimalizia taarifa yake. Hii taarifa hii ya Whozu kujitoa Too Much Money umeipokeaje? Kwa wengine umetafsiri labda pengine kuna sintofahamu kati ya Whozu, Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows, lakini kwa upande wako wewe comment yako ni ipi? Usisahau kucomment, share, like, lakini utakuwa umetisha kinoma noma kama utakuwa umetufuatilia kwenye majukwaa yetu ya kijamii Instagram CFM Tanzania, YouTube CFM Tanzania, lakini 103.3 Dodoma utakuwa umetisha kinoma noma.